Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa. Nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, Je, ni heshima gani au jia gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna lililofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alipokuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni, ni nani ambaye mfalme ampenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa wale maakida wa mfalme aliye stahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi.